Dojo hajawahi kuwa na tatizo la afya ya akili kwa mimi ninavyofahamu, kwa sababu kama Dojo ana tatizo la afya ya akili, na maana mimi nitakuwa na tatizo la afya ya akili, kwa sababu ndege wanaoruka pamoja ndo wanaofanana. Kama Dojo ana tatizo la afya ya akili na tulikuwa tunaelewana naye kwa miaka 20 na du, basi mimi ni chizi kabisa. Lakini ndugu yangu naamini alikuwa tu ni mzima wa afya tele. Changamoto zinatokea kwenye maisha, unaweza ukawa little bit stress, lakini sio afya, matatizo ya afya ya akili. Na katika sisi huwezi ukaamini, twende mbele turudi nyuma, yeye ndo mara nyingi kama inatokea swala lolote la muhimu sana, Dojo ndo atakayekuwa mzungumzaji, kwa sababu ndo anaweza akaongea vizuri. Sasa mtu mwenye tatizo la afya ya akili nisingekuwa nampa nafasi aongee kama tunajua yeye ataharibu. Ni mtu ambaye hata ukifuatilia interview zetu ni mtu ambaye kanyoka vizuri sana. Mtu ambaye ana tatizo la afya ya akili mnaweza kuchelewa kugundua ndani ya miaka 20. Basi tatizo lake si limekaaje? Kwa sababu mngekuwa tushajua ndani ya miaka 10 au 12, hata miaka 3 tungekuwa tushajua. Mwaka mmoja tungeshajua. So hamna ukweli wowote, na huyo aliongea kama unavyosema, huyo jamaa ndo ameongea. Sasa huyo jamaa yeye alichokiongea anajua yeye. Hamna mtu ambaye kamwambia aongee hivyo. Familia, kuna wakubwa kwenye familia. Busara ni kwamba jambo limetokea la ghafla na watu wameumia sana, familia imeumia, Watanzania wameumia, wapenda sanaa wameumia. Huwezi wewe kuja kutoa taarifa tu from nowhere, umeshakunywa labda pombe au unaamua tu kuongea tu, mimi najuana naye miaka 20. Kuna wakina Domo ambao wanajuana naye miaka nenda rudi, hawajawasikia wakitoa kauli bado, mpaka wafike kwanza Dodoma wasikie na ndugu wanasemaje au wakubwa wanasemaje. Wewe unatokea unaongea tu kama vile wewe ni mtu wa karibu zaidi kuliko mtu yoyote. Unajua naye miaka 20, wakati rafiki zake wa karibu ambao tuko naye miaka 20 hatuja kuona kwenye ramani yetu hiyo. So unatuchanganya. Tukiuliza ndugu nao wanasema huyu sio ndugu yetu. Sasa tumeshindwa kuelewa kwa nini alitoa taarifa. Ina maana kapotosha umma kwa sababu yeye kutaka kuonekana kifua mbele au anajuana sana na Mandojo. Sasa wanaojuana naye hawajaongea, unaongea nini? Wewe nyamaza, sababu ni tatizo na familia imeumia. So wewe utajifanya umeumia sana kwa sababu unataka kuona kamera, lakini haiko sawa. So he is using advantages kwa kifo cha rafiki yetu, kitu ambacho wote hatujapenda. Katoa taarifa ambazo sio rasmi, hamna mtu kamtuma. Kwa hiyo yeye taarifa zake anajua kazitoa wapi, yeye mwenyewe amejituma, yeye mwenyewe ndo anaweza akasema kama alikuwa nini aliongea hivyo. Sisi hatuwezi tukumtetea. Mimi naona amechemka, kwa sababu kama kuna tatizo lolote limetokea, kama kifo sio cha kawaida, basi vipo vyombo vya usalama, vyombo vya sheria ambavyo hilo janga lipo huko. Tunasubiria majibu kutoka kwa mapolisi na tunasubiria kutoka kwenye vyombo vya sheria. Kwa nini mimi niongea au kwa nini huyo jamaa unavyosema aongee, anaongea nini?
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.